Mamalishe katika soko la Tazara Veterinary wamelalamikia kitendo cha wao kuchanganywa na wafanyabiashara wengine katika eneo moja na kusema kwamba kitendo hicho kinahatarisha usalama wao kutokana na wengine kufanya biashara ya friji zinazotumia gesi. Wakizungumza na EATV, mamalishe hao wamesema biashara zao zimekuwa zikihusisha zaidi moto wa mkaa na kuni, hivyo kuchanganywa na wafanyabiashara hao wengine kwenye eneo moja ni hatari kwao. Akizungumzia sakata hilo, mwenyekiti wa soko hilo Daniel Abraham amesema suala hilo limeshafikishwa kwenye ofisi yake na wanafanyia kazi kutokana na sasa kukosekana kwa eneo jingine.
Changamoto iliyopo kwa sababu sisi tunatumia moto, wenzetu wanatumia vitu vya umeme kama friji. Kwa moto na huwa kawaida na umeme huenda vitaleta shida. Kwa hiyo tunataka tuwepo sisi kama sisi, tusiwepo kwa sababu mamalishe wengine wako pembezoni. Unamsababisha mteja mwingine anakamatiwa huko huko na kwa bei haiwi moja ya chakula. Kila mtu anakuwa anauza bei anayoitaka, lakini tukua sehemu moja tunakuwa na kauli mbiu moja, tunauza biashara kwa bei moja wote.
Kwanza tumekuta tumebanwa kama unavyoona, hatupumui, hapa moto, hapa moto. Kwa kweli hii inatugea shida na inaweza katupelekea baadaye tukajikuta tunaumwa, kwa sababu ukigeuka nyuma moto, ukigeuka mbele moto. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na sisi tupate tuwe na banda au ili jengo ili tungeachiwa sisi mamalishe kama mamalishe.
Tatizo hili liko ofisini kwangu, na sio ofisini kwangu tu, lipo pia ofisi za wakubwa wetu. Mamalishe kwanza hawakuwa wanafanya biashara hapa. Tumewaleta hapa kwa dharura kwa sababu jengo lao lilipata shida. Kwa hiyo tukaona sio vyema wao kufanya biashara kwenye mazingira yale. Kwa hiyo tukawa tumewahamishia hapa kwa muda, ila jengo la mamalishe lipo kwenye utaratibu wa kutengenezwa na wakawa wao kama wao kwenye jengo lao.